Tukakuta hoteli nyingi zinapokea wateja wanaolipa fedha za kigeni, lakini fedha zile zimekuwa nyingine zinabadilishwa kiholela, kwa maana zinakuwa kwenye black market. Kwa hiyo tukaona tuwashirikishe na tukatengeneza hili dirisha ambalo masharti yake kwa wao ni just kuwa na hiyo hoteli inayopokea fedha za kigeni, sababu tayari ni biashara ambayo wamekuwa wakiifanya. Wanapokea fedha za kigeni lakini haziingii kwenye mfumo rasmi. Kwa hiyo manufaa hapa ni makubwa kwa upande wao, watafanya sasa biashara kihalali, watakuwa na leseni ambayo itawawezesha wakipata hizo fedha za kigeni watazibadilisha wao wenyewe kwa viwango watakavyoona vinafaa. Lakini cha pili, kwa sisi kama regulators au wasimamizi wa sekta hii, itakuwa ni fursa ambayo itatufanya tuwe tunapata takwimu za moja kwa moja, kwa sababu watawajibika kuweka ule mfumo wa kupata taarifa. Watakuwa na fursa sasa ya kupokea kama ni dola, watatoa risiti ya dola na wataibadilisha kwenye hesabu zao ili wajifanyie kama ile miamala ya kubadilisha kwa wao wenyewe, wapate sasa hizo shilingi kwa ajili ya kuendelea na huduma nyingine, kwa sababu kwenye sheria yetu tunasema fedha halali inayotakiwa kutumika ni shilingi ya Kitanzania.